Uchaguzi wao umekuwa na changamoto kidogo, lakini ungekuwa mbaya zaidi kama katiba yao ingekuwa kama ya kwetu. Kenya katiba yao imewasaidia sana kwa sababu ina vitu vingi vya ushiriki wa demokrasia. Katiba ya Kenya, nikitoa mfano kwa kitu kimoja ambacho ni kizuri, kinaunda hiyo tume huru ya uchaguzi. Lakini pia kwamba unaweza kwa challenge au ukapinga matokeo ya rais mahakamani, ambapo Tanzania sisi hatuna. Sisi tume ikishasema rais ni fulani, hata akisema ni Anna Henga lazima umchukue huyo, kwa sababu katiba imeshasema hivi, imefunga. Lakini Kenya inawezekana kupindua matokeo. Mnakumbuka wakati ule Jaji Mkuu Maraga kipindi kile Kenya alibatilisha uchaguzi. Alikubaliana na petition ya wale watu ambao walikuwa wamepinga. Kwa hiyo ina maana wale ambao hawajaridhika, kama wamekwenda kule mahakama ikiona inaweza kubatilisha, inaweza ikabatilisha. Inaweza ikasema ilikuwa sawa. Kwa hiyo kinachowasaidia Wakenya ni katiba. Kwa hiyo nikirelate na Tanzania, tunatakiwa tuwe na katiba ambayo inawezesha, wanasema enabling constitution, ambayo inawezesha watu kupata haki zao kirahisi. Yaani sio katiba ambayo inafunga kwamba bwana tushasema tumesema na kadhalika. Lakini ina huo uwazi, transparency, accountability na nini. Changamoto zilikuwepo nyingi sana Kenya, lakini ukienda kwenye sheria zao na katiba yao ilikuwa unapata mwanya wa kulalamika, unapata mwanya wa kuweza kusonga mbele. Na pia katiba ya Kenya, kitu kingine kizuri ambacho inacho ni ile Independent Police Oversight Authority, inaitwa IPOA. IPOA kama kuna madhara wamefanya polisi, yenyewe inachunguza matukio ya polisi. Na mnajua kwenye chaguzi zetu za Kiafrika, mara polisi wamepiga watu, mara wamefanyaje. Kwa hiyo ile IPOA ina cases ambazo inawachunguza polisi, na wale au IPOA sio polisi, lakini ni bodi tu ya watu ambao inawachunguza polisi vitendo vyao. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vya katiba ya Kenya ambavyo mimi navipenda, lakini kwa sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kuvieleza vyote. Kwa hiyo cha kimsingi ni kwamba ni huo uzuri wa katiba yao. Kwa Tanzania tunaweza tukatengeneza katiba, sio lazima iwe kama Kenya sana, lakini iunde vitu vizuri au vyombo vizuri ambavyo ni huru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna demokrasia nchini Tanzania. Changamoto nyingine ni kwamba tuko kwenye vyama vingi, lakini mawazo yetu, nadhani kwa sababu ya hiyo katiba, mawazo yetu yako kwenye mfumo wa chama kimoja. Ni ngumu sana kutenganisha chama kilichoko madarakani pamoja na serikali iliyoko madarakani. Utakuta waziri ni mwanachama wa chama tawala, ni mbunge wa chama tawala, na pia ni yuko kwenye National Central Committee ya chama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana saa nyingine kutenganisha sasa hivi nafanya kwa niaba ya chama au kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wananchi. Mara nyingi nikiendaga kwenye ofisi za mawaziri unakuta hapa ana ile manifesto ya chama. Inaitwaje kwa Kiswahili? Ilani. Unakuta amekaa na ilani ya chama, afu hapa ni waziri. Lakini waziri ananihudumia mimi ambaye pia sina chama. Unaona? Kwa hiyo unakuta mipango ya serikali inaendana na ilani ya chama tawala. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana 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 kwenye masuala ya maendeleo. Hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikawa addressed kwa sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi pamoja na katiba mpya, the most important.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.